Right. Kwa mara nyingine tena, kama kawa kama dawa, toka kitambo enzi za kina Leonard Mambo, bado nazidi kufanya mambo ndani ya BWTV. Tuko kwa mara nyingine ama awamu nyingine, tukiwa bado na mzee ambaye kwamba ni mzee wa mtaa huu, mzee Morris, na ambaye kwamba leo au wakati huu tunazungumzia mada tofauti kabisa, mada ambayo kwamba ni mauaji na mapenzi ya mitandaoni. Anayo ripoti na ambaye atakuwa anatupeleka moja kwa moja ili elimu iwafikie wote kote nchini Kenya na ulimwengu kwa jumla. Nisipoteze muda, nikukaribishe tena mzee Morris, karibu sana.
Haya, asante, asante.
Yes.
Haya. Basi mimi kwa majina wananiita Maurice Otieno. Mimi ni HDR, yani Human Right Defender, na nachukua fursa hii kushukuru sana TV, Biashara World TV, kunipea nafasi ya kuelimisha ulimwengu. Na kuna kitu ambacho tunaitazama, tunaiona na tunaiona kama wazazi, tena tunaiona kama watetezi wa haki ya kibinadamu, ambayo inafaa tuelimishane kupitia wasichana wetu na kupitia vijana wetu. Na hii elimu naweza sema ya kwamba mimi sipendi dhuluma kamwe ya dhuluma ya kijinsia ambayo wasichana wetu wanapitia na wanadhulumiwa. Na sasa nachukua fursa hii kuwaelezea kwamba hii mambo ya mapenzi ya internet ama mapenzi ya Facebook, mapenzi wa WhatsApp, mapenzi wa page yote ambayo utaingia ni mapenzi hatari. Ninaweza sema jambo moja. Juzi tumeona ya kwamba kuna wasichana wetu wengi ambayo walikatakatwa na wakatupwa katika damp huko Nairobi. Ninasema ya kwamba hawa wasichana, kuna kitu inaendelea kwa nchi yetu ambayo inafaa Wakenya wote wafanye hii uchunguzi na waiongelelee na isiwahi tokea tena, kwa sababu hiyo iligunduliwa na tumeona, na yale madamu yenye hatujaona, wale watoto wetu ambayo wamezikwa labda kisiri na bado itajulikana, ni shakahola ingine, na hii inatokana na mambo ya mapenzi yenye isiyojulikana. Na kwa mara ingine nasemaga ya kwamba kuna watu ambaye Wakenya wengi wanajua kwamba mtu anafanya mambo yake, anafanya kivyake, hataki kushare mambo yake na mwenzake ama rafiki yake, na ndiposa watoto wetu wanapotea. Nasema wasichana ya kwamba wewe umesoma shule kuanzia nursery, umesoma primary, umesoma secondary, umesoma university, umeenda college, unaendaga kanisani. Unataka kuniambia hapo kwote huwezi pata mwenye umependa? Kwa Facebook tu ndio naona kwamba hapo ndio unaweza patana na mtu upende. Na wewe kijana, hata wewe umesoma huko kwote, hapo huwezi ona msichana mwenye umependa? Kwa wote na mkumbushane na mupatane na muuane. Mwenye unajua familia yake, mzazi wake alikuwa anakuja shule, una mama yake alikuwa anakuja shule. Wewe msichana unajua wazazi wa huyu na huyu anajua wazazi wako. Kwa hawa watu wote hakuna mwenye unajua, mwenye unaweza penda tu kwa siku moja tu kwa Facebook, wewe hujai muona, mnaenda mnakutana. Hawa watu saizi hakuna utu, hakuna ubinadamu. Sahii binadamu anaabudu pesa. Binadamu anapokuona anaona pesa. Kuna viungo ambazo wanauza, na hizo viungo ndio wakati mtu anakudanganya na kupenda, mnaenda naye kwa room, anakumalizia mambo yake, anarudi anatoa zile sehemu zenye anahitaji, anaona ya kwamba atakuja kugunduliwa, alafu anakukatakata, anakuweka kwa gunia, anaweza kukuzika akutupe kwa damu. Tafadhali, tumewapenda watoto wetu, tumewapenda zaidi, mufikirie zaidi na mupendane kwa kanisa, upende jirani, upende mwenye ulisoma nao. Nadhani mapenzi itakuwa inafanya vizuri sana kwa sababu mmejuana kifamilia. Kwa hivyo mapenzi ya mambo ya internet ni hatari na ni hatari na ni kitu ambayo inafaa tuyawache na tuyawache kabisa. Internet ni mzuri, tufanye mambo ingine, lakini mapenzi hapana. Asante.
Wow, anasema mapenzi ni mapenzi. Hata zamani wakati kulikuwa hakuna simu, hata wazazi wetu bado walioana, walipatana.
Yes.
Na ilikuwa zamani huko, anasema mzee ya kwamba alikuwa anatembea guu moja guu pili, anakwenda kumtafuta mpenzie. Jiulize, mama yako alipatikana vipi? Ni jambo la kustaajabisha sana wakati ambapo mzee Morris anazungumzia, anasema jambo la kustaajabisha na la kuogofya sana Wakati ambapo wewe unaona tu pale kwenye mtandao ni huyo tu wa mtandao ambaye unaweza ukafanya mapenzi naye ama mnaweza mkafanya mambo ya ndoa nao. Kwa hivyo tujihadhari katika hayo ambayo kwamba mzee Morris amezungumzia. Basi hatuna mengi ila tu kuhakikisha kuona kwamba tunaziokota zile habari zote, tunaokota elimu yoyote ile ambayo kwamba itasaidia jamii. Sisi kama BWTV tunaitupa ilivyo hivyo hivyo, uipokee na iwe funzo kwako, kwa wale ambao kwamba labda pengine wanategemea mitandao. Sina mengi ila nafikiri tukomea hapo kwa leo.
Leo tukomee, tukirudi tutaongea na wanaume.
Bas, He's a male champion.
Mimi ni male champion.
Basi leo amezungumza tu kuhusiana na akina dada na mambo ya mitandao na mapenzi ya mitandao, vifo vinatokea pasina mpangilio wowote. Kutoka kwangu kama kawa kama dawa, si uniite tu jina la kipenzi cha wengi, MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Mimi kueleza hivi, ya kwako kaa naye, usitangazie watu mambo ya kwako wakati unajipanga. Kimya tu ukitaka kufaulu kwa ulimwengu huu. Kutoka kwetu BWTV, situonane.
You are watching Biashara Ward TV.